Atajua hatima yake juma lijalo baada ya maseneta kukubaliana kuwa kikao cha maseneta wote ndicho kitakachotumika kusikiliza na kufanya maamuzi kuhusu mashtaka yaliyosababishwa ama yaliyowasilishwa kuhusiana na Sonko. Kulingana na spika wa Seneti Kenneth Lusaka, bunge hilo litafanya vikao maalum mnamo tarehe 17 na tarehe 18 wiki ijayo kujadili na kupiga kura kumbandua au kumrejesha Sonko mamlakani.
The business of the Senate is about to kick off with the
Mfumo wa kikao cha maseneta wote ndio utakaotumika wakati bunge la Seneti litakapokuwa likijadili hoja ya kumng'atua gavana wa pili wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko mnamo tarehe 17 na 18 wiki ijayo. Hii ni kulingana na spika wa Seneti Ken Lusaka kufuatia kikao maalum kilichofanyika Jumatano alasiri katika bunge la Seneti cha kujadili mfumo utakaotumika kusikiliza na kufanya maamuzi kuhusu mashtaka yanayomkabili gavana Mike Sonko. Hatua hii iliafikiwa baada ya kiongozi wa wengi katika bunge hilo Samuel Poghisio kudinda kuwasilisha mswada wa kubuniwa kwa kamati maalum kujadili kubanduliwa kwa gavana Sonko.
The hearing of charges for the proposed removal of office of a governor is one of the most important functions of the Senate under the Constitution. I therefore urge that the Senate exercises the highest level of responsibility on this matter. I thank you.
Sonko atatarajiwa kujitetea mbele ya kikao hicho kizima cha Seneti kuhusiana na madai ya matumizi mabaya ya mamlaka ya afisi, mienendo mibaya, kudinda kuidhinisha bajeti iliyotengewa idara ya huduma za jiji la Nairobi NMS ya shilingi bilioni 27.7 na kutokuwa na uwezo wa kimwili na kiakili kuendesha shughuli za serikali ya kaunti. Mfumo wa kikao cha maseneta wote uliwahi kutumika wakati wa kusikilizwa kwa hoja za kuwatimua aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Ndung'u Waititu pamoja na magavana Mwangi wa Iria, Martin Wambora na Paul Chepkonyi wa Murang'a, Embu na Kericho mtawalia. Wa Iria na Chepkonyi walipatikana bila hatia na kisha seneti hiyo ikapiga breki kutimuliwa kwa wawili hao. Kwa upande wake Wambora, seneti ilitia muhuri kubanduliwa kwake kabla ya mahakama kumnusuru gavana huyo. Vilevile mfumo huo uliidhinisha kubanduliwa kwa Waititu, lakini tofauti na mwenzake Wambora, hamna mahakama iliyomnusuru. Hadi sasa ndiye gavana pekee kuwahi kutimuliwa mamlakani nchini. Wawakilishi wa wadi 88 wa kaunti ya Nairobi walipiga kura ya kutokuwa na imani na Sonko Alhamisi wiki jana. David Muthoka, TV47